Na mtazamaji, kipande hicho cha video nilichoweza kukianzisha katika video hii ni hali halisi ambayo imeweza kutokea hivi sasa huko Nakuru chini ya dakika 10 zilizoweza kupita. Hii ni baada ya maafisa wa polisi walioweza kuvalia nguo za raia kuendeleza utekaji nyara katika taifa hili la Kenya kwa vijana wa Gen Z wanaozidi kukosoa na kukashifu serikali Kenya Kwanza, jambo ambalo halijaweza kuenda jinsi ambavyo maafisa wa polisi hao waliweza kutegemea kumkamata kijana huyo na kuondoka naye huko Nakuru, kwani wakazi wa Nakuru kwa idadi kubwa wameweza kuzua fujo na kulazimu maafisa wa polisi kuondoka kwa usalama wao. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, kipande cha video hiki kimeweza kuwa gumzo kutokana na moja ya tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana huko Nyamira, kwani kuliweza kuwa na maafisa wa polisi walioweza kuvalia nguo za raia kuzuiwa na wakazi wa huko kutotoweka na kijana ambaye waliweza kumkamata. Leo hii tukio sawia limeweza kutokea huko Nakuru CBD, maafisa wa polisi walioweza kuvalia nguo za raia kushindwa kuondoka na kijana waliokuwa wameweza kumkamata. Ila mtazamaji, kumbuke kwamba kutokana na matukio haya mawili, hivi sasa Wakenya wameweza kuahidi kupambana na maafisa wa polisi wanaozidi kutumia magari ya maafisa wa polisi na kutokuwa na sare za polisi wanaoteka nyara vijana hawa hawataweza kuwaruhusu kutoka katika eneo la tukio ambalo wameweza kufanya jaribio la kuteka nyara yeyote yule anayezidi kupinga na kukashifu serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa tukio ambalo limeweza kufanywa na wakazi wa kaunti ya Nakuru hivi sasa? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section, na ni vyema uweze kusubscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.